Tuna swala la katiba mpya. Mmeona Mheshimiwa Rais ameunda timu ya kuanza mchakato wa katiba mpya. Maana yake amesikiliza maoni ya vyama vyote vya siasa nchini. Hayo ndio tunayoita maridhiano. Kwa hiyo unavyoona kwamba tunaenda kwenye katiba mpya, na katiba mpya hii ilikuwa ni kilio cha watu wengi katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameamua, maana yake tuamini kwamba rais pekee ambaye ni mzalendo ni Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mchakato wa katiba mpya uendelee. Naamini viongozi wengi wa vyama vya siasa ikiwemo Chadema, ACT Wazalendo, vyama mbalimbali, Chama cha Mapinduzi, kiu yao kubwa ilikuwa ni katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya Mheshimiwa Rais ameshaanza mchakato, safari imeanza. Sasa kama vijana tunatakiwa wakati wa mchakato wa katiba tuangalie yale maslahi mapana ya vijana yamo kwenye katiba, na sisi tushiriki ili tuweze kufanikisha masuala ya vijana wa leo na vijana wa kesho. Lakini Mheshimiwa Rais pia hajatuacha hivyo tu, ameamua kuja na swala lingine la Better Build Tomorrow. Sisi vijana tumekuwa na maeneo ya kilimo, mfano kwa mkoa wa Mbeya tunakwenda pale Chunya, zaidi ya hekari 52,000 zimeandaliwa. Na hivi sasa Mheshimiwa Rais anatoa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kuelekea Lualaje, kuelekea Mapogoro, kuelekea Nkungungu, kutoka Rupa kwenda Nkungungu. Hiyo ndo maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais anatujali sisi vijana. Na mimi nitoe wito vijana mlioko humu ndani, tunajadili siasa lakini tuwe na uchumi. Tukiwa tunajadili siasa afu hatuna uchumi wowote, mwisho wa siku tunakuwa vibaraka wa wale ambao wanaotutumia sisi. Lazima tujitahidi tuwe na uchumi wetu, na uchumi wetu tuendeni shamba, tujiorozeshe, tuombe mashamba yale ambayo yaliyoko Chunya. Tunakwenda kulima alizeti na soya beans, lakini kwa kiwango kikubwa ni soya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaamua kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa Better Build Tomorrow ambao ulioko ndani ya mkoa wa Mbeya pia zaidi ya hekari 52,000. Kwa mimi na mimi niombe kwamba huo mradi hautachagua dini ya mtu wala kabila la mtu wala chama chake cha siasa. Ndugu yangu katibu wa Bavicha hapa, na wewe andaa watu wako na wenyewe waweze kushiriki kule. Kinachotushinda vijana wa Kitanzania ni mambo mawili matatu, naomba niyataje. Cha kwanza, uzalendo. Cha pili, ubunifu. Cha tatu, tumekuwa mashabiki zaidi kuliko kujijenga wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba baadaye una tija gani kwa jamii. Wao utaona raha kupiga picha na mbunge wa CCM, mbunge wa Chadema, mwenzako naye anajipambania na maisha yake, yuko kule bungeni anakula maisha kiyoyozi. Wewe unasema nimeshapiga naye picha hapa, tulikuwa kwenye pale viwanja vya bunge. Tuachane na hizo tabia. Picha za nini? Wewe piga picha yale mambo ya msingi, mmekutana bana, kiongozi tupige picha. Sio unamtafuta mtu bwana uko wapi tupate hata picha pamoja. Picha hizi pigeni, lakini baki na mawazo yako kwamba mimi na mimi nataka niwe kama yeye. Picha hizi pigwe tu, lakini mwenzako naye alipambana akafika kule. Kwa hiyo sisi tujipange sisi wenyewe. Kwa nini wao wameweza, wamegombea, wako bungeni, wewe kwa nini usigombee uende bungeni? Chama kikishamchagua mtu mgombea ni fulani, muungeni mkono. Lakini sasa wewe mwenyewe kwanza kagombea kwanza, wewe cha kwanza gombea kwanza, jina lijarudi, sasa ndo nasema basi tumuunge jamaa, kwa sababu ndo amependekezwa na nini na chama.
Changamoto katika jitihada za kushiriki na kuendeleza demokrasia nchini. Kwa uchache, changamoto hizo ni kama ukosefu wa elimu, ukosefu wa ajira, ukosefu wa mifumo jumuishi ya vijana katika ushiriki na ushirikishwaji, na pengine mapungufu katika sera na sheria. Ukosefu wa fursa hizi kama hizi ndizo inapelekea vijana wengi kukosa morali na hamasa ya kushiriki katika masuala ya kisiasa. Lakini mbali na changamoto hizi, vijana wa Kitanzania wameonyesha ukomavu na maono makubwa katika kuendeleza juhudi za kuendeleza demokrasia nchini. Tunaona kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020 Tulishuhudia wimbi kubwa la vijana wakijitokeza kuweza kuwania kugombea nafasi mbalimbali katika majimbo kupitia vyama vyao vya siasa. Pia katika upigaji wa kura tuliona vijana wengi wamejitokeza, ambapo ilikuwa ni mfano wa namna ambavyo vijana wanashiriki kwenye michakato ya kisiasa. Pia kupitia matumizi ya teknolojia kumekuwa na ongezeko la vijana kushiriki katika masuala ya kisiasa. Tunatazama Twitter, the way vijana wanashiriki, lakini vile vile tunaona mitandao mingine na tovuti mbalimbali ambavyo vijana wamekuwa wakishiriki katika kupaza sauti yao na kutoa maoni na kujifanya au kuzungumzia masuala yanayowahusu vijana.